Cup imemalizika pale visiwani Zanzibar, Young Africans versus Azam FC na Yanga anapata ushindi wa penalti 5-4. Tuko na mzee wa VAR MCHOME Mapovu. Unyama lakini
Bana, unyama fulu, yani leo niko fulu chaji, unyama umejaa, ubaya ubwela.
Fainali kwanza umeonaje? Ilikuwa na hadhi ya fainali au ni mchekea tu?
Kwanza fainali Yanga waliamua tu kutoa burudani kwa mashabiki zao, wakaona rais yuko uwanjani, itakuwa sio vyema kuimaliza fainali haraka, wakaamua tutoe burudani. Ukiangalia Yanga tangu anaanza alikuwa anaupiga tu mdogo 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 kumsogeza Azam angalau muda usogee afike kwenye matuto watoe. Yeah.
Lakini sio kwamba Azam FC alikuwa bora kuliko Young Africans.
Azam FC kwa ubora alikuwa nao kidogo, kwa sababu Azam hakwenda kucheza. Ukiangalia Azam alikaa nyuma muda wote anasubiria Yanga aanzishe mashambulizi, Yanga afanye maamuzi, acheze faulo. Yaani leo Azam kama alienda kuwaumiza tu wachezaji wa Yanga, akacheza buti faulo 27. Tangu nimemfahamu Azam sijawahi kumuona akicheza faulo kiasi kile. Kwa hiyo unagundua kabisa Azam alikuwa serious na injury za Yanga.
Lakini wone Azam walikuwa nusu na bado wamepelekea sana moto Young Africans.
Azam kuwa nusu na kufika ule muda, narudia tena, ni huruma wa daa Young Africans. Yanga angeamua kuinyonga ile mechi mapema angenyonga. Alafu pili, Yanga alikuwa anatunza energy kwa niaba ya mechi ya kimataifa. Ukiangalia Azam yuko nusu, hakuwa na uwezo wa kumfunga.
Hata Azam na wenyewe wana mechi.
Sasa Azam yule sikashatoka kimataifa anaenda kufanya. Azam ashapigwa mechi mbili sasa kuna nini unaenda ukifanya pale?
Pacome Peodoh anakosa mpaka penalti.
Ile penalti bwana, tukiangalia kwa sisi katika jicho la VAR, Aishi Manula alitoka. Aishi Manula alitoka nje ya mstari akasimama pale kama shehe anaswalisha. Akadaka ile penalti. Lakini kama angetulia kwenye mstari, Aishi Manula kwenye penalti ni mwembe sana.
Lakini kiwango chake overall katika mchezo wa leo,
Akacheza vizuri Aishi Manula, akacheza vizuri ukilinganisha na magolikipa wa Simba, Aishi Manula still bado ni bora. Na pale kiukweli watu wa Simba especially mimi nimeumia moyo kwa ile quality ya Aishi Manula aliyoonyesha Azam kwenye hii michuano. Panga pangua Simba ni first 11. Lakini unaweza kushangaa jeuri ya Azam wanamweka sabu, anaanza Zuberi Foba, anaanza mwingine, lakini Aishi Manula anakaa Fofana pale, Aishi Manula anakaa benchi. Lakini kiwango alichoonyesha Aishi Manula kwa uhaba wa magolikipa tulionao Simba, mimi naumia sana kumuona akidakaza.
Yaani unaumia kuwepo Azam.
Kwa sababu Aishi Duka gani ile pale tulizidiwa, mbona leo hajawa duka?
Mlisema duka.
Leo sikaokoa michomo kibao tu pale pa faulo zote Pacome anapiga anaficha.
manake mlikuwa hamtaki kukubali ukweli.
Tu tutaki kukubali ukweli. Aishi Manula tulimuonea na leo ametuprove kwamba ni golikipa mzuri. Kadaka hata penalti ya Pacome kutokea ile ni akili. Ile akili kuwadanganya marefu nayo akili. Inabidi umpongeze kwa sababu bila yeye kutokea kupata akili ya kutokea mechi kwa ishe mapema. Lakini akili yake ya kutokea katokea hivyo game.
Unadhani kama chama lako leo lingecheza fainali labda na Young Africans wangefika 120?
Hata sasa Simba na Yanga bwana, Yanga asingecheza vile. Asingejali kwenye jukwaa yuko nani, angetushona mapema tu. Yaani asingejali mechi ijayo ya kimataifa anacheza na nani, angetufunga mapema. Sema leo aliangalia kwanza na mechi na Ahali. Azam amekuja kucheza buti. Sababu ya kwanza tucheze taratibu, tutunze energy. Sababu ya pili, unamwona rais yuko pale. Itakuwa sio vizuri kumfanya rais akapumzike mapema kwa akamchelewesha chelewesha kidogo.
Man of the match amepewa Moussa Balla Conte. Ame deserve kuwa man of the match kwenye mchezo wa leo.
Ukilinganisha na viungo wengine amecheza vizuri sana, amezima mashambulizi mengi na hii inaonyesha kwamba kiasi gani Yanga walikuwa wana kila sababu ya kumwamini Moussa Balla Conte. Kaonyesha kiwango bora sana. Unajua Moussa Balla Conte nadhani ilikuwa ni formation tu ya Romain Folz ndio ilikuwa inamfanya Moussa Balla Conte acheze kama chini ya kiwango, lakini umeona kabisa leo kaachiwa dimba la kati na kazima dimba ambalo yupo Himid Mao Mkami. Kila mechi ya Azam alikuwa man of the match. Yupo nani huyu kiungo wa Azam mwingine huyu anacheza Akamiko.
Akaminko.
Lakini kazima katoka man of the match. Amedeserve, amecheza vizuri sana.
Kwa hiyo abaki.
Abaki. Kwani Moussa Balla Conte nafasi yake akicheza Damaro, Damaro si mzawa wa Mtanzania. Yeye hakavi nafasi ya mtu, nafasi yake anaikava mwenyewe. Namba 6 aliyekuja ni mzawa. Kwa hiyo bado nafasi ya Moussa Balla Conte kubaki Yanga bado mimi naiona anacheza vizuri sana.
Wameingiza lakini inabidi watoe mmoja wa kigeni, ameingia Allan Okello.
Sasa pale mimi naona Ekua.
Ekua aliwe kichwa.
Ekua aliwe shwa. Ukiangalia quality ya Ekua na Allan Okello ni tofauti kwa sababu goli 19 top scorer kwa winga. Yule sio forward, yule ni winga.
Wote left footer.
Alafu yote ni nani, afu Okello ana maamuzi sahihi kuliko Ekua. Kwa hiyo mimi nadhani kama wataamua kuacha mtu kwa nafasi ya Okello, mwache Ekua aingie Okello. Ni win-win situation.
Performance wise, Florent Ibenge ameibadilisha vipi Azam FC?
Kwanza Ibenge nilichogundua Azam ni waongo.
Wale bana ukiwaangalia kwa sura ni under 20, lakini wale ni watu wazima kabisa. Wale wachezaji wa Azam ni wakubwa. Mimi sinakwambia, wale ukiangalia visura vya kitoto, hamna watoto wanacheza vile, wana nguvu kabisa. Watoto gani wana nguvu kiasi kile? Wale ni watu wazima, sema
Si wanakula wanalelewa kwenye academy pale.
wakishua sasa. Wakubwa wakishua, sura ziko mai. Sasa Azam sio ushuare.
Sio watoto wa kishua.
Wale ni wakubwa wakishua, sura ziko mai, lakini ukiangalia wale jamaa ni watu wazima, hamna watoto wa kazima vile kwenye dabi. Wamezima dabi ya Simba. Wakaja mbona Ibenge na uhakika na hawa jamaa? Yes, anaona vyeti vyao pale vya kuzaliwa. Unajua Tanzania au mpira wa Afrika, ukiambiwa mtoto wa miaka 19 plus 5. Kwa wale ukiambiwa miaka 19 wale 24.
Mwaka 2026, mwaka mpya, Young Africans tayari anaweka kikombe kabatini. Kitu gani ambacho unaweza kusema ukilinganisha timu yako imetoka katika nusu fainali?
Kwanza injinia kipindi anatangaza yale malengo, watu walimuona kama ni Rais Msela, lakini injinia alisema malengo ya Yanga cha kwanza ni kutetea vikombe vyote tulivyowahi kuchukua, kutetea vikombe vyote tulivyowahi kuchukua na kuongeza kombe kubwa ambalo kombe gani la CAF Champions League. Kwa hiyo unaona kabisa nia, vitendo, aina ya usajili wanaofanya, unaona kabisa ujamaa atembelea malengo. Tayari asharudisha kombe lingine kabatini, kala milioni 150, umeelewa? Azam milioni 150 sitajiri. Chukueni vijana. Sasa sitajiri. Ya, wale wanatajiri wa kweli wakamwe milioni 150, wagaaneni tu wachezaji mkaenjoy na familia.
Bonus inakuwa hiyo.
Bonus. Lakini ukifuatilia nyuma ya pazia utakuta GSM kaweka 500 pale milioni.
Bonus au?
Bonus. Hii wale watajiri wa ukweli. Yaani tofauti yao ya Yanga na vilabu vingine especially sisi. Yanga wanatajiri ambaye anatoa hela, anatoa kweli, sio maneno.
Sawa, baada ya hii mechi Young Africans inachofuatia sasa ni michuano ya kimataifa CAF Champions League versus Al Ahly pale. Kwa performance ambayo ameonyesha leo hii, unadhani kuna kitu anatakiwa kuboresha au anaweza kwenda kushinda mchezo unaokuja?
Yaani kuboresha weka times 1000. So 500 times 1000. Yaani maboresho wa mechi ya leo wafanye mara 1000 kwa sababu quality ya Ahly na Azam ni mbingu na ardhi. Labda waseme hizi mechi tumezitumia kuweka wachezaji miili fit, kupunguza mafuta na uzito. Lakini kusema eti ile performance ndio mpelekee Ahly anakuwa goli 7. Wana Imam Mashur kule. Wana maforward ambao hadi AFCON wamewaka. Kwa hiyo nadhani maandalizi Yanga atakayofanya sio maandalizi yale. Leo Okello hajacheza, lakini kule atacheza. Depu kama zinavyosemekana hajacheza, lakini inawezekana kule kwenye mechi ya Ahly akaanza. Pacome huyu sio Pacome wa kimataifa, ni Pacome mwingine. Leo amecheza lezi lezi kutunza energy ya kule. Kwa hiyo inabidi Yanga leo Yanga hizi mechi za Mapinduzi wametumia kupunguza uzito na kurudisha game fitness za wachezaji.
Kwa hiyo leo alikuwa anafanya mazoezi.
Huwezi kwenda na mpango huu Ahly, we dakika ya 3 tu.
Sema Yanga waoga amechukua hadi mabeki wa AFCON.
Yanga anataka.